Ekari vina ekari 28.7, lakini tuna service industry, tuna viwanja kama 16 inatumia ekari 23. Njooni mwekeze. Kampuni ya Ngwara, eneo la Ngwara kuna wachimbaji, kampuni ya uchimbaji ya Rare Earth Metal wilaya ya Songwe wamesaini mkataba wa uchimbaji. Tuna madini hapa, tuna rare earth metal, tuna dhahabu hapa. Kwenye rare earth metal kuna phosphates. Phosphate ndio raw material ya mbolea. Kiwanda chetu cha mbolea kiko Minjingu tu Arusha. Wawekezaji njooni, machimbo ya kwanza kuchimba Ngwara, wakianza ku extract madini ya phosphates, tunaweza kutengeneza kupata kiwanda cha mbolea hapa, tukasupply kwenye nyanda za juu kusini, lakini tukasupply mbolea pamoja na Malawi na Zambia. Lakini kuna madini ya fluoride, tunaweza kuwa na viwanda vya dawa za meno, tunachimba dhahabu, tunaweza kuchenjua dhahabu hapa. Kwa hiyo mimi ni waase, lakini DP World itakuwa inaendesha bandari. 70% ya mizigo inayotoka bandarini inapita hapa. Kwa hiyo tumeshafanya mazungumzo ya awali na bandari TPA, tumetoa karibuni ekari 2000 waje kuweka dry port hapa. Tuko kwenye mazungumzo ya awali ili kusudi mizigo itakayotoka bandarini inakuja, kunakuwa na dry port hapa ya kuweza kuisafirisha kirahisi kutoka hapa kwenda Malawi, kwenda Zambia na kwenda DRC. Kwa hiyo tuna opportunity kubwa ya kufanya biashara. Nimeona nitumie wasaa huu kuwaasa Watanzania wenye mitaji. Mheshimiwa Rais anataka Watanzania wawe wawekezaji wa ndani. Tuondokane na dhana kwamba wawekezaji lazima wawe watu kutoka nje. Nimeona niliseme hili kwa kuonyesha kwamba kuna opportunity kubwa mkoani Songwe ya kuja kuwekeza. Kwa hayo machache, narudia tena, Rodney na timu yako nawashukuruni sana. Sisi tutaendelea kumsemea Mheshimiwa Rais, amefanya kazi kubwa, na niseme nawashukuru sana, asanteni sana, karibuni sana kwa kuja.
Naam, makofi kwa wingi sasa. Wakati anatoka naomba tusimame, wakati viongozi wanatoka naomba tusimame sasa.
Kwa Mama Samia.
Yeah. Before this just sun, going back to sleep. Yeah. Before this just sun, going back to sleep.